Serikali yawapongeza wadau wa maendeleo wa Islamic Help pamoja na Al-Nur Charity Society kutoka Kuwait kwa kuchangia kiasi cha bilioni 3 kwa lengo la kujenga hospitali ya wilaya ya Handeni. Hayo yamesemwa na Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu wakati alipotembelea hospitali hiyo.
Islamic Help Foundation nadhani nimeshawasikia wanafanya kazi kubwa na nzuri katika mkoa wetu wa Tanga, lakini hususan katika wilaya ya Handeni. Kwanza wamewekeza bilioni 3 kwa ajili ya kujenga hospitali hii ya wilaya ya Handeni. Nadhani nimeona majengo yamekamilika, jengo la wagonjwa wa nje pamoja na jengo la mama na mtoto. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nawashukuru sana Islamic Help Foundation ambapo wanasaidiwa pia na Al-Nur Charity Society kutoka Kuwait ambao ndio wametuwezesha kuwekeza. Kwa hiyo tunawashukuru sana, lakini pia sasa wameonyesha au wameshakubali kujenga chuo cha wauguzi. Kwa hiyo nimetoa ombi kwao, badala tu ya kujenga chuo cha wauguzi, lakini pia tujenge chuo kwa ajili ya wataalamu wa afya wa kutoa huduma za utengamao kwa watoto wenye ulemavu. Kwa hiyo tunaahidi sisi serikali tutaendelea kufanya nao kazi ya kuhakikisha kwanza majengo haya yanatunzwa, hospitali inafanya kazi vizuri. Sisi tutaongeza wataalamu, tutaongeza bajeti ya dawa. Nimeona mwenyewe hospitali hii haitibu tu wagonjwa wa Handeni, lakini pia tumeona ndani kati ya wajawazito wote wanne ambao nimewaona wametoka kujifungua wanatoka wilaya ya Chalinze. Kwa hiyo pia mkurugenzi na timu yako, tuahidi sisi kama serikali kupitia Wizara ya Afya tutaongeza pia bajeti ya dawa kwa ajili ya hospitali yetu ya wilaya ya Handeni.
Aidha, Waziri wa Afya amemwagiza mganga mkuu wa mkoa wa Tanga kuhakikisha kuwa hospitali hiyo inajenga jengo la matibabu ya watoto wachanga mahututi.
Nikija next time nataka chumba cha matibabu ya watoto wachanga mahututi. So good news, wanawaletea ambulance moja.
Oh, mashallah.
So Sheikh Walidi ameniambia anawaletea ambulance moja, sawa? Kwa hiyo itakuja kwa watu wa Handeni, sawa? Tuitunze. Sasa na sisi tutaleta serikalini kwa, lakini mnaweza mkapeleka kwenye vituo vingine vya afya. So thank you very much, Sheikh Walid.
I'm very happy now to visit this building. It's a very huge this hospital, and very the people they need very much this hospital in this place. Alhamdulillah, we visited this hospital. A lot of patients here. The team of doctors and nurses take care of them. Many equipments in the hospital. So Alhamdulillah, we thank the people here, even the government of Tanzania, special Tanga and Handeni, also Islamic Help for their cooperation to build this building. Alhamdulillah, we are very happy today, and we hope, inshallah, in future build another building here for Nurse College soon, inshallah ta'ala.
Tumefika hapa tumepokelewa vizuri, tunashukuru Mungu. Wafanyakazi hapa wako vizuri, wana upendo kwa wagonjwa wetu. Kwa hiyo nilivyofika mgonjwa wangu kapata matibabu, tunamshukuru Mungu. Zamani tulikuwa tunahangaika kwenda Bombo, kwenda Dar es Salaam, lakini sasa hivi tunapata huduma nzuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa kutuletea hospitali nzuri kwenye wilaya yetu.
Haichukui muda sana. Ukifika tu na kupokelewa. Madaktari wako makini na kazi yao. Mama Samia tunamshukuru sana. Tunamshukuru, amefanya kazi kubwa, kutuletea hospitali nzuri kama hii. Tunamshukuru, Mungu ambariki.